Tunayoitoa siku ya leo kwa watu hawa takribani 2196 ndio watakao kuwepo leo hapa, watakaopewa hizi kadi za bima. Tunaweza kufanya hivyo na tunapata moyo wa kufanya hivyo kwa sababu ya kazi nzuri ambayo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inafanya kazi nzuri kwenye eneo la afya. Zahanati hapa Mbeya mjini zinajengwa na zingine zimeshajengwa. Nyinyi ni mashahidi kwa sababu hapa tunazo kata zote 36. Kwenye maeneo yenu ujenzi unaendelea, na kule ambako ujenzi ulishaanza basi ukamilishaji unaendelea. Ninyi ni mashahidi. Hapa nitataja mifano mitatu labda. Wenzangu wanaotoka Itagano naona wamekaa mbele kabisa. Kule tunayo zahanati ya Itagano kwa sasa, lakini kile kinabadilishwa kwenda kuwa kituo cha afya. Fedha zilishaingia pale na ujenzi unaendelea, milioni 250. Maana yake ni nini? Watu wa Itagano kwa kupata bima hizi watapata huduma inayotosheleza huko huko Itagano.
Haya kwa hisia na nazungumza mambo yanayotoka moyoni, kwa sababu wazee hawa walio hapa mbele, wengine kama sio wote, wanao watoto wenye uwezo, lakini watoto hao hawajaona umuhimu wa kulinda afya za wazazi wao. Nasema haya kwa uchungu na kwa hisia kutoka moyoni kwamba watu hawa wenye changamoto ya ulemavu wanao ndugu zao, wengine wana watoto, lakini hawajaona umuhimu wa kulinda afya za ndugu zao. Nasema hivi kwa matumaini kwamba hawa wanaopata msaada huu leo, msaada huu utazama ndani ya mioyo yao. Msaada huu utautengeneza moyo wao na kuujenga kuwa moyo wenye utu kamili, upendo na wenye shukurani. Msaada huu usiwe msaada wa kuishia nje ya ukumbi huu. Dr. Tulia amekuwa mtoto wenu wa kumzaa.
Tulia, katika fedha za jimbo mwaka jana tulipeleka kuanzisha shule ya sekondari ya kidato cha tano na cha sita pale Iduda. Tumeijenga shule ile kwa miezi 2.5, shule imeisha na watoto sasa hivi wako darasani wanasoma. Lakini Dr. Tulia huyu kupitia Tulia Trust Fund aliona kwamba kidato cha tano na cha sita cha Iduda si kwa ajili ya watu wa Iduda peke yake, bali kwa wananchi wa jiji zima la Mbeya. Akasema, Mheshimiwa Meya na mkurugenzi, mimi natoa milioni 30 kutoka katika Tulia Trust ili tuanze kujenga bweni kwa ajili ya wanafunzi wanaotoka katika kata zingine wawe na mahala pa kukaa, ili watakapokuwa wanakuja hapa wasio wanakuja na kurudi. Bweni limeanza Iduda, tunajenga bweni tayari kwa ajili ya kidato cha tano na cha sita. Lakini Dr. Tulia huyu kwa mwaka huu fedha zake za jimbo tumejielekeza kujenga bweni katika shule ya Samora.
Napenda kumpongeza Mheshimiwa mbunge wetu Dr. Tulia Ackson Mwansasu ambaye ndiye mkurugenzi wa asasi ya Tulia Trust, hasa hasa kwa kuwa mstari wa mbele katika kuboresha huduma za afya katika halmashauri ya jiji letu la Mbeya. Makofi kwa Tulia basi. Pamoja na kwamba tumekuwa na hizi shughuli za utoaji wa bima ya afya ya jamii katika halmashauri yetu ya Mbeya, lakini bado amekuwa akisaidia utoaji wa vifaa tiba katika vituo vyetu kutolea huduma za afya katika jiji la Mbeya, lakini bado ameshiriki katika ukarabati wa baadhi ya miundombinu ya kutolea huduma katika jiji la Mbeya. Tulia oye!
Pamoja na hayo ni kwamba Mheshimiwa ameendelea kutusaidia hasa hasa kwenye kusaidia kujenga miundombinu mipya. Sasa hapa tulipo, halmashauri jiji la Mbeya inajenga vituo vya afya vipatavyo vitatu kule Itagano, pale Ilemi, lakini pia na Iyela. Hivyo ni vituo vya afya ambavyo mheshimiwa anatusaidia na vinajengwa kupitia serikali kuu. Lakini pia tunajenga zahanati pale Ndanyela. Makofi kwake tafadhali. Niende moja kwa moja kwenye huduma hii ya bima ya afya ya jamii iliyoboreshwa. Kwa nini tunaita iliyoboreshwa? Ni kwamba hapo mwanzo bima hii ilikuwa unalipia shilingi 10,000 mtu mmoja, halafu unatibiwa kwa mwaka mzima. Lakini kwa sasa ni kwamba inalipiwa 30,000 kwa kaya ya watu 6. Kwa hiyo hapo tumeongeza idadi ya watu wanaohudumiwa. Lakini bima hii kwa sasa pia baada ya kuboreshwa tunapata huduma ilikuwa tunapata ndani ya halmashauri yetu tu, lakini kwa sasa ukishakata kadi ya bima ya afya iliyoboreshwa utatibiwa nchi nzima.
Ombi, ninaomba sana sana wana Mbeya, tuache ukabila. Acheni ukabila. Mbeya hatuwezi kusonga mbele kama tutaendeleza ukabila. Huyu kiongozi wetu, mbunge wetu leo hajabagua kabila gani kuikaribisha hapa. Ni makabila yote tumekaribishwa hapa. Kwa hiyo naomba ili jiji letu lisonge mbele, ukabila tuache.
Ni tukio la pekee ambalo linatokea mara chache sana katika mji wetu au katika matukio mengi ambayo yanatujumuisha watu wa aina mbalimbali. Na leo kwa namna pekee sisi kama wazee pamoja na watu wenye ulemavu tumekuja hapa kwa ajili ya kukabidhiwa bima za afya kwa ajili ya matibabu yetu.